Jesus Christ, we come before thy presence this evening, Jehovah God. We worship you because you have been good to us, everlasting King of all the glory. We honor you because you have been with us all throughout this year, everlasting King of all glory. We give you honor because this is the last Wednesday of 2020, everlasting King. And we do not take it for granted, Jehovah God, that you have seen us this far, everlasting Jehovah. That is why we lift your name on high, we magnify you, King of all glory, declaring that there is no this is the purpose for which you sent it, everlasting God. We surrender, Lord, and you at your presence, praying and trusting, Jehovah God, that you're going with us, everlasting Master. Even those of us that are listening, Jehovah God, online, everlasting God, we do commit them before your presence. We declare a special favor. We declare a special blessing upon the everlasting God, to the glory and honor of your holy and mighty name, everlasting Master. We pray that you may take charge, reign in everything that we do, to the glory and honor of your holy name. And in the mighty name of the Lord Jesus we pray, trusting and believing.
Amen. Amen.
Amen. Cha kutumaini sina
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa
Hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Nikiitwa hukumuni,
Ni rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake na sadaka
Yategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
Damu yake na sadaka
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Wastahili, wastahili,
Wastahili, wastahili, wastahili, wastahili, Wastahili, wastahili. Uinuliwe, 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 uinuliwe.
Waabudiwe Baba yetu.
Waabudiwe, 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 waabudiwe.
Waabudiwe Baba yetu.
Waabudiwe, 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 waabudiwe.
Utukuzwe, utukuzwe.
Utukuzwe, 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 utukuzwe.
Wainuliwe Baba yetu.
Uinuliwe, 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 uinuliwe.
Twasujudu, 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 twasujudu.
Takasa Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Twakuinamia, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, twakupa sifa, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Twakuinua, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, twakuinamia, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe.
Ni wewe, ni wewe.
Onekana Mwathani no thamake tondu wi Ngai Mwathani mũkĩmwega. Mwathani twaregathe Mwathani na mahinya mayo Mwathani twaregathe Mwathani na ikeno cia Mwathani tũgũtungata gatũrũme ka Ngai. Oi Mwathani
Onekane na Mwathani, cemania na mũndũ o mũndũ Mwathani na mabataro make tondũ nĩwe Ngai.
Bwana,
Oi Mwathani, wata ũrĩa Maria Magdalene Mwathani acemanirie nawe na agĩcemania na araika Mwathani.
Jioni Baba Mtakatifu wa Israeli, tunaomba kibali, tunaomba neema, tunaomba
Tumekatana na ukawaida, mfalme wa ajabu, atĩ kuonwo matama marĩa makũhumbĩte gatũrũme ka Ngai.
Bwana, katika jina la Yesu.
Oi Mwathani, tũgore tũgũikaikara Mwathani, tũkuone Mwathani.
Wetu ndio Bwana, in the name of Jesus, pokea sifa na utukufu ni zako Mtakatifu.
Oi Mwathani, tũkuone ũriũku na mũciare thĩinĩ wa mĩciĩ itũ gatũrũme ka Ngai. Oi Mwathani, kwa marĩ tondũ we Ngai Mwathani.
Uinuliwe Baba na ubarikiwe. We lift your name on high.
Nĩtwaregana na ukawaida Mwathani.
We exalt you, Jesus.
Nĩtwaga Mwathani kuona matama-inĩ makũhumbĩte Mwathani.
Wewe Bwana in Jesus' name we worship you.
Twauga Mwathani tũkuona araika aku Mwathani na gũtwarĩria we Mwathani na kanyua tondũ wĩ Ngai.
Yes, Lord. Yes, Lord, we worship you.
Oi Mwathani, tũcere ũtũrathime tondũ nĩwe Ngai.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako mara tena, ewe mtakatifu wa watakatifu.
Oh, yes. Yes.
Tunakuinua ni kwa maana wastahili kuinuliwa, e Bwana wa mabwana.
Oh, yes.
Twakupa sifa ni kwa maana sifa zote, ewe Bwana, ni zako, mtakatifu wa Israeli.
Oh, yes.
Tunanyenyekea miguuni pako jioni ya leo, mtakatifu wa watakatifu, tukikushukuru kwa sababu umetufanya mabaki kwa wakati kama huu, mtakatifu wa Israeli.
Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord.
Na ndiyo maana Mungu wetu umetuwezesha tukawe mbeleni zako tukikuabudu Bwana, tukikuinua mtakatifu wetu.
Oh, yes.
Jehova, ni asante ni kwa maana mbeleni zetu kuna ujumbe umeandaa, mfalme wa wafalme, kwa ajili ya nafsi zetu, kwa ajili ya mioyo yetu na kwa ajili ya wokovu wetu, ewe Mungu wa miungu.
Oh, yes, Lord. Oh, yes.
Sasa Mungu wa miungu, tunafungua nafsi zetu, Bwana wa mabwana, tunaomba Mungu wetu ukaweze kutunenea kadri ya mapenzi yako mtakatifu, ukaweze kunena nasi kadri ya Bwana utakavyo, mfalme wa wafalme.
Oh, yes. Oh, yes. Yes.
Tuelekeze Bwana, tuonyeshe njia, Jehova Mungu wa Israeli, ni kwa maana wale ambao unawaelekeza mfalme wanafika katika hatima yao, mfalme wa Israeli.
Yes. Oh, yes.
Tunakupa sifa na utukufu ni kwa maana ni zako jioni ya leo, tukikukaribisha katika ibada yetu mfalme, tukachukulia Bwana wa mabwana na ukatamalaki katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh, yes.
Tunakushukuru kwa sababu ya kila mmoja anayetusikiza katika mtandao, Bwana wa mabwana, anayeacha kazi yake Bwana akasikiza ujumbe huu, mfalme wa wafalme.
Yes. Yes.
Tunaomba huu ujumbe ya kwamba utakuwa na upako katika maisha ya ufalme wa Mungu wetu, na utapata kubadilisha na kuleta mabadiliko katika maisha ya Bwana wa mabwana.
Oh, yes, Lord. We humble ourselves, Lord, wanting greatness.
Tunasema asante ni kwa maana hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Yes.
Ni asante unapoenenda Bwana kuwa nasi, unaenenda kutunenea mfalme wa falme.
Yes.
Tunakabidhi mchungaji wetu na mkalimani wake mikononi mwako mfalme, watumie kama vyombo vyako ukafikisha ujumbe wako kwetu mfalme.
Oh, yes, Lord.
Na ni katika jina kuu la Bwana Yesu Kristo twaomba tukishukuru.
Yes.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you. God bless you.
Mungu awabariki.
We just want to thank God for each and every one of you.
Tunataka tushukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja wenu.
Thank you once again for the wonderful opportunity that the Lord has really given unto us,
Asante kwa sababu ya nafasi nyingine njema Mungu ametupa.
that we may share the word, we may have the opportunity of sharing His word.
Tukapata nafasi ya kushiriki neno la Mungu.
For it is wonderful.
Ni kwa sababu ni ajabu hiyo.
We also want to thank Him for having brought us safely to the end of this year.
Hata tunamshukuru kwa sababu ametuleta vyema mpaka mwisho wa mwaka huu.
And even for the way He is going to usher us into the new year.
Hata ni kwa sababu ya vile atatuingiza ile mwaka ingine inayokuja.
Yeah, let's open up our Bibles in the book of Matthew chapter number 4.
Hebu tuingie katika Mathayo 4.
Many of the times we keep on saying these are the temptations of Jesus.
Tunakaa tukisema hii ni kujaribiwa kwa Yesu.
And this is why I want to share with you
Na hapo ndio nataka nishiriki na wewe.
as we come to the end of this old year.
Tukikuja mwisho wa mwaka huu mzee.
And the question I have in my message this wonderful evening,
Na ile swali niko nayo jioni ya leo,
are you ready to leave 2020 behind and start a new 2021?
we umejiandaa kuacha hii mwaka nyuma na uingie ile mwingine ukiwa umejiandaa kuingia?
Yeah, the year 2021.
Uache hii ya 2020 na uingie ile ya 2021.
And I'm basing myself with the temptations of the Lord Jesus Christ.
Na ninataka nisimame katika majaribio ya Kristo.
So let's just read a few verses and the rest we shall possibly be able to paraphrase.
Wacha tusome mistari kidogo alafu ingine tutawaelezea.
Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. After fasting 40 days and 40 nights, he was hungry. The tempter came to him and said, "If you are the Son of God, tell these stones to become bread."
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa Ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya akawa mkate.
Heavenly Master, we worship you and we praise you.
Baba mwana wa Mungu, tunakutukuza, tunakuabudu.
We just want to uplift your holy name.
Tunataka kuinua jina lako litakatifu
Because of the way Jehovah God, you have been so good, so loving unto us, O King.
kwa vile umekuwa mwema na una upendo wa ajabu.
You have brought us safely to the end of this year 2020.
Umetufikisha vyema mwisho wa mwaka hii 2020
And you are now ushering us into a new year 2021.
na unatuingisha mwaka mpya 2021.
We worship you and we praise you for this.
Tunakuabudu na tunakusifu kwa sababu ya hii.
Thank you even for the message that we are just about to hear.
Asante kwa sababu ujumbe tunaenda kusikia.
We invite the presence of the Holy Spirit to come and take over,
Tunaalika Roho Mtakatifu na ndio akaweza kuchukulia
so that he may give us a special, a divine revelation of this word.
na ndio akaweza kutupatia ufunuo wa kiungu,
So that this word will direct us into how we shall enter into the year 2021.
na hii neno likaweza kutuongoza vile tutakapoingia mwaka mpya 2021,
And we shall give you praise and shall give you honor.
na tutakuheshimu na tutakusifu.
Thank you for those of us who are online, O King of Glory.
Asante kwa sababu ya wale wanatazama katika mtandao.
How we pray that Jehovah God, they shall be blessed and we shall be blessed in this particular place.
Tunaomba kwamba wakabarikiwa kama vile tutabarikiwa mahali hapa,
And we shall keep on praising and magnifying your name.
na tutaendelea kutukuza jina lako.
This I'm praying, trusting in you and in the mighty name of our Lord Jesus Christ.
Haya nimeomba katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Mwokozi na Mkombozi wetu.
Amen. Once again, I repeat, I want to share with you, are you ready to leave behind year 2020 and start anew in the year 21?
Ninataka nishiriki na wewe kama umejiandaa, umejitayarisha kuacha nyuma 2021 na ndio uingie mwaka mpya 2021.
The scripture that we have just gone through
Ile maandiko tumesoma
is the temptation of the Lord Jesus Christ.
ni kujaribiwa kwa Yesu,
And from the three temptations, I also want to get about three things.
na kutoka majaribio hiyo tatu nataka kupata mambo tatu.
Two of them which we should drop,
Mbili ile tunatakiwa tuachane nayo
and one of them that we should hold on as we come to the year 21.
na moja tushikilie tukiingia 2021.
So bear with me as I enter to go through these three temptations.
Na kwa hivyo endanisha pamoja nami tukishiriki hii majaribu tatu.
In verses number 3, the Bible there goes ahead and says this.
Mstari wa 3 Biblia imetuambia hivi:
And that when the tempter came to him and he said, if you are the Son of God, tell these stones, if you are the Son of God, tell these stones to become bread.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Remember, he had been hungry for 40 nights and 40 days.
Kumbuka Kristo alikuwa amefunga, alikuwa na njaa kwa siku 40 usiku na mchana.
And therefore the tempter now knows for sure
Na kwa hivyo huyu mjaribu anajua kabisa kabisa ati alikuwa na njaa.
that he was totally hungry. Allow me to call it the test of the flesh.
Ebu unikubali nikaita kujaribiwa kwa mwili.
Allow me to call it the test of the flesh.
Ebu nikubalie nikaita kujaribiwa kwa mwili.
Because he had been hungry for 40 nights and 40 days.
Ni kwa sababu alikuwa na njaa siku 40 na usiku 40.
It is the flesh that feels hunger.
Ni kwa sababu mwili ndio unasikia njaa.
It is the flesh that feels thirsty.
Ni kwa sababu mwili ndio unasikia kiu.
And that's the reason why the devil knew
Na ndio sababu shetani alijua
that if he entered through the flesh,
ati akiingilia katika mwili
then he shall be able surely to conquer.
atakuwa kabisa kumshinda.
And I'm happy, brethren, as I share with you this wonderful evening,
Na kwa hivyo ninafurahia nikishiriki nawe jioni ya leo
that the desires of the flesh,
ati ya kwamba mahitaji ya huyu mwili,
just like Paul says it very well in the book of Galatians,
kama vile Paulo amesema vizuri katika Wagalatia,
in the book of Galatians chapter number 5,
5,
then Paul writes and says much about this.
Paulo ameandika na akasema mengi kuhusu hii.
Here he talks much about the desires of the flesh.
Kwa sababu aliongea mengi kuhusu miso za mwili.
So he says what in the book of Galatians 5 and verses number 16 and 17.
Kwa hivyo anasema katika Wagalatia 5 mstari wa 16 na 17,
And he says, so I say, walk by the Spirit, and you not gratify the desires of the sinful nature.
For the sinful nature desires what is contrary to the spirit, and the spirit what is contrary to the sinful nature. They are conflict with each other, so that you are not to do whatever you want.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana.
They are all, yeah, they are always in conflict with each other.
Kwa sababu zinapingana moja na hiyo ingine,
So you are not to do whatever you want.
na kwa hivyo huwezi kufanya vile unataka kufanya.
And I want to say this as we enter into the new year,
Na kwa hivyo nataka kusema hivi tukiingia mwaka mpya,
that it is necessary for every one of us to realize this,
ati ni vyema kila mmoja wetu aelewe hivi,
that we have to drop down the desires of the flesh
ati ni lazima uweke tamaa za mwili chini
and we take up the desires of the spirit.
na tuchukue tamaa za roho.
Yeah, you have to take away the desires of the flesh and take up the desires of the spirit.
Kwa hiyo ni lazima uweke tamaa za mwili chini, lakini uchukue tamaa za roho.
Take the desires to feed the inner man more than the way you feed the outer man.
Na ndio ukuwe unalisha mtu wa ndani zaidi kuliko vile unalisha mtu wa nje.
Many of the times I wonder, because we keep on feeding the flesh or the outer body day in, day out.
Mara mingi nashangaa ni kwa sababu tunakaa tukikula tukilisha huu mwili mara mingi.
But many of us only feed the inner man only for an hour on a Sunday.
Lakini watu wengi wanalisha huyu mtu wa kiroho ama mtu wa ndani lisali moja tu Jumapili.
I want you to imagine
Ninataka uone hivyo.
that if the outer man, if you can only feed him 1 hour in a week,
Uone kama unaweza kulisha huyu mtu wa nje lisali moja tu kwa wiki moja, utakuwa namna gani?
how weak will you be?
Utakuwa mnyonge?
How weak are you going to be?
Utakuwa mnyonge vipi?
Then compare it down on the other side. When we feed that inner man, the spiritual man, only an hour on a week, per week.
Ulinganishe na huyo mtu wa ndani wakati umemlisha lisali moja kwa wiki moja,
Then how weak are you spiritually?
uone nayo roho yako ni minyonge aje.
Yeah, see how weak your spirit is.
Hebu uone vile wewe roho yako ni nyonge.
And the Bible is telling us,
Na Biblia inatuambia
then if you take the desires of the flesh,
ya kwamba kama utaendanisha na tamaa za mwili,
then we shall always be in conflict with the spiritual things.
kila wakati tutakuwa tunafurutana na zile vitu za kiroho.
Therefore, brethren, I would urge you to draw the desires of the flesh and now take over the desires of the spirit,
Na kwa hivyo wapendwa, ningekuishi uweke chini tamaa za mwili, lakini uchukulie tamaa za roho.
so that you can now be ready for the new year.
Na ndio nawe kwa kuwa umejitayarisha kwa sababu ya 2021.
Let your nourishment of the inner man be greater than the nourishment of the outer man.
Hebu vile utakuwa unalisha mtu wa ndani zaidi kuliko vile unalisha mtu wa nje.
And you'll never be under the law any longer.
Na saa hiyo ndio utakuwa katika
Umutu tena.
umutu tena.
Yeah, if you are going to do this.
Ukifanya hivyo.
Then the devil took Jesus once again.
Na kwa hivyo shetani akachukua Yesu tena.
In verse number 5, he says this.
Mstari wa 5 anasema hivi.
In verse number 5, he says, we are still in the book of Matthew, don't forget.
Akasema Mathayo 4
And we are now in verse number 5.
mstari wa 5.
Then the devil took him to the holy city, and he had him stand on the highest point of the temple. If you are the Son of God, he said, throw yourself down, for it is written, he will command his angels concerning you, and they will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against a stone.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua.
Help me, brethren, if I will not call this one pride. Help me, brethren, if I will not go to call this pride.
Hebu nisaidie kama sitaita hii maringo.
So, because showing off of whom you are, brethren, is nothing else apart from the pride.
Ni kwa sababu kujionyesha wewe ni nani, hiyo ni kumaanisha wewe hiyo ni maringo.
And this is what the devil is telling the Lord.
Na hivyo ndio shetani anaambia Yesu,
I am the one with the best church. I am the one with this.
Mimi ni daktari, mimi ni injinia, mimi ndio niko na ile kanisa kuu katika hiyo mji.
All these titles are not bad, brethren.
Hizo cheo sio mbaya,
Neither the achievement are they bad.
hata ile tumekoa sio mbaya.
Don't get me wrong here, brethren.
Na kwa hivyo usinielewe vibaya,
But when it becomes a hindrance of salvation,
lakini kama itakuzuia wokovu
and it will not make you see the one who has made it to be where you are,
na itakufanya uone ule amekufanya vile uko
then I will not call it anything else apart from calling it pride.
sasa, hiyo nitajiisa kujiringa.
Because of being whom you are without Christ.
Ni kwa sababu ya ile cheo uko nayo na una Kristo.
Paul said, if I have anything to be proud of,
Paulo anasema kama iko kitu naweza kujidai,
it is nothing else apart from this salvation he got from the Lord Jesus Christ.
hakuna kitu kingine isipokuwa hiyo wokovu alipata kwa Yesu.
Nevertheless, the learned always tells us pride comes before a fall.
Wale wasomi wanatuambia ya kwamba ukiona mtu akijidai ako karibu kuanguka.
Let me tell you, brethren, pride causes us to want recognition.
Wacha nikwambie, ni kwa sababu kujiandaa ama kiburi inataka tujulikane,
Yes, pride causes us to want recognition.
inataka tujulikane.
Pride makes us to take too much of the credit.
Kiburi inataka tuonekane ni sisi tumefanya kila wakati.
Every time. Pride brightens us to see our faults.
Ni kwa sababu naye kiburi inatufunika kutoona upungufu wetu.
Yeah, it brightens us.
Kwa hivyo inatufunika macho tusione upungufu wetu.
Pride interferes with our ability to reason.
Ni kwa sababu kiburi nayo inaingilia ile mawazo vile tunaweza kufikiria vyema.
Yeah, it brightens our abilities to reason.
Na kwa hivyo inatuzuia kutofikiria vyema.
Pride does not let you admit your sin.
Kiburi haikubali wewe ukubali makosa yako.
Pride comes from self-righteousness.
Kiburi inatokana na wema wako binafsi.
So, brethren, if you have to make it to the new year,
Na kwa hivyo kama utaingia ama utajiandaa kwa sababu ya 2021,
it is necessary for us to drop pride as we move to the year 2021.
ni vyema tukawachana na kiburi ndio tusonge.
Yet it is a matter of us to drop the pride so that we can make it for the year 2021.
Kwa hivyo tuangushe kiburi na ndio tukaweza kuingia 2021.
Because if we shall have removed pride,
Ni kwa sababu kama tutakuwa tumeondoa kiburi,
then it will make us to see properly,
hiyo tutakuwa watu wa kuona vizuri
and we shall raise ourselves to the mighty God
na tutajiachilia kwa Mungu
so that He can lead us and He can direct us.
na ndio aweze kutuelekeza na kutuongoza.
Listen to me, brethren.
Hebu nisikize mpendwa,
If you are ready for the year 2021,
kama tuko tayari kuingia 2021,
then you must be ready to drop down the flesh.
ni vyema ukakuwa tayari kuangusha mwili
Then you must be ready also once again to drop pride.
na hata uachane na kiburi.
Then the devil took our Lord once again in verses number 8.
Halafu mstari wa 8, shetani tena amempeleka tena,
The Bible says again the devil took him to a very high mountain
akaweza kumpeleka mlima mrefu mno,
and showed him all the kingdoms of the world
akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
and their splendor. And he said, all this I will give you, he said,
Akamwambia, haya yote nitakupa
if you bow down and worship me.
ukianguka unisujudu.
Listen to what the Lord answered.
Hebu sikiza vile Kristo alijibu.
Verses number 10.
Mstari wa 10.
Jesus said to him, away from me, Satan, for it is written, worship the Lord your God and serve him only.
Ndipo Yesu alimwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wake, umwabudu yeye peke yake.
Yeah, it is written, you shall only worship the Lord your God and serve him only.
Kwa hivyo imeandikwa ya kwamba umsujudu Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake.
Agree with me or allow me to call this one faith.
Na kwa hivyo unikubalie nikaita hii imani.
Yeah, allow me to call it faith.
Nikubalie niite imani.
So drop the flesh, drop the pride, and take up on faith.
Na kwa hivyo uangushe kimwili, uangushe kujidai, na ndio uweze kuchukua imani.
Worship no other God. This is what the Lord, the Master said.
Kuabudu Mungu peke yake, hivyo ndio Yesu alisema, Na umtumikie.
And serve him. Do not worship the flesh.
Na kwa hivyo usiweze kuabudu mwili,
Do not worship your pride.
usiabudu kiburi,
Worship the Lord God only.
na kwa hivyo muabudu Kristo Yesu peke yake, Mungu peke yake.
And the Bible goes ahead and says,
Na Biblia inaendelea inasema,
without faith you cannot please God.
bila imani huwezi ukafurahisha Mungu.
So drop the flesh,
Na kwa hivyo uangushe mwili, uangushe kiburi na uchukue imani.
drop the pride, take up on faith, because without faith you cannot please this God.
Ni kwa sababu bila imani huwezi ukamfurahisha huyu Mungu.
And then Paul goes ahead and tells us how you can gain this faith.
Alafu Paulo anaenda mbele anatuambia vile tunaweza kupokea hii imani.
He goes forward and he tells us how we can get this faith.
Anatuambia vile tunaweza kupokea hii imani.
And he goes to the book of Romans chapter number 10.
Na anaenda katika Waroma 10.
And verses number 17 says this.
Na laini mstari wa 17 unasema hivi.
Romans 10,
Warumi 10.
he says, consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word about Christ.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
So faith cometh by hearing and by hearing the word of God.
Kwa hivyo imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Take more time this year
Na kwa hivyo mwaka hii tunaingia ukachukua masaa mengi,
to feed the inner man.
ukaweza kulisha ule mtu wa ndani.
And as a result,
Na kwa matokeo
then the flesh and the pride will be no more on you.
umwili na kiburi asitakuwa na nafasi.
And the devil will flee from you.
Naye shetani atakuwa wa kukuacha.
Take up on this, brethren.
Na kwa hivyo chukua hii.
Drop the flesh.
Uachane na mwili, uachane na kiburi.
Drop the pride. Take more time to feed the inner man, which is called faith now.
Uchukue nafasi mingi ya kulisha ule mtu wa kiroho.
Because faith cometh by hearing, and hearing the word of God.
Ni kwa sababu nayo imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Take more time to hear the word of God.
Na kwa hivyo ukachukua nafasi mingi ya kusikia neno la Mungu.
You start feeding now on the word of God more than feeding on anything else.
Na kwa hivyo anza kulisha roho kuliko vile unalisha mwili.
And what will happen?
Na vile kutafanyikaje?
Then when you gain faith,
Wakati utapata imani, ni kwa sababu ya lile neno liko ndani yako,
because of the word that is in you, then you shall be in the devil will be in a position to flee away from you.
shetani naye atakutoroka.
Because he knows whatever he shall declare by faith,
Ni kwa sababu anajua ile utanena kwa imani itakuwa ya kutendeka.
it will be so. Jesus said, even if you have such a little type of faith like the mustard, like the seed of the mustard seed,
Kwa sababu Yesu alisema hata kama uko na ka imani kidogo namna gani,
we can be able to tell the mountain to move from here and to be planted into the sea, and it will be so.
tunaweza kuamuru mlima ung'oke na uingie katika ziwa na ifanye namna hiyo.
When we have faith, brethren,
Ni kwa sababu wakati tuko na imani
we shall declare, let it be, and it will be.
tutasema wacha liwe na litakuwa.
When we have faith, brethren, we shall talk about success and it will be success.
Wakati tuko na imani tutakuwa tunaongoa kufaulu na tutafaulu.
When we have faith, brethren, we shall talk about victory and it will be victory.
Wakati tuko na imani tutakuwa tunaongea ushindi na tutakuwa na ushindi.
Where there is sickness, we shall talk healing.
Wa mahali kuko ugonjwa tutasema mtu apone.
Where there is lack, we shall say plenty.
Mahali hakuna tutasema ikue mingi.
And this is what we expect for the new year.
Na hiyo ndio tarajio yetu mwaka huu tunaingia.
Let me tell you, brethren, if you are ready for the year 2021,
Wacha nikuambie wapendwa, kama umejiandaa kwa ajili ya mwaka mpya,
then be ready to draw up the flesh,
nawe kuwe tayari kuangusha kimwili
then be ready to drop the pride, and then you take up on faith.
na kiburi, alafu uchukue imani.
And Paul is telling us how we can be able to put up and take on faith.
Na Paulo ametuambia vile tunaweza kupokea imani.
Because faith cometh by hearing and by hearing the word of God.
Ni kwa sababu nayo imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Commit yourself to be more available for the word of God more than anything else.
Kwa hivyo ukajipeana sana kwa neno la Mungu kuliko vitu vingine vyote.
And this is the preparation of the new year.
Na hivyo ndio unaweza kujiandaa kwa sababu ya mwaka mpya.
If you are ready to leave behind pride,
Kama uko tayari kuachana na kiburi,
if you are ready to leave the flesh,
Kama uko tayari kuachana na mwili,
and you are able now and ready to take up on faith,
sasa uko tayari kuchukua imani,
that you'll be spending more time by hearing the word of God.
ati utakuwa zaidi na muda mkubwa wa kusikia neno la Mungu.
You are ready for the year 2021,
Kwa hivyo wewe umejiandaa kwa sababu ya mwaka mpya na utakuwa wa kufaulu.
and you shall be successful. Help me by closing your eyes.
Funga macho yako.
Heavenly Master, once again, we just want to thank you for the wonderful word that you have given us tonight.
Baba wa mbinguni, tunataka kukushukuru tena ni kwa sababu ya neno ya ajabu umetupa.
Thank you even for the way these people are preparing themselves, Jehovah God, for the new year.
Asante kwa sababu ya vile hawa watu wanajiandaa kwa sababu ya mwaka mpya.
Help them to drop the flesh.
Hebu wasaidie kuachana na mwili,
Help them to drop the pride.
hebu wakawachana na kiburi,
And help them, Jehovah God, to take up on faith.
na uwasaidie Bwana kuchukua imani.
And when they take up on faith, Jehovah God,
Na wakati watakuchukua imani,
as they enter into the new year 2021,
wakiingia mwaka mpya 2021,
they shall always talk about success, they shall always talk about victory.
kila wakati watakuwa wanaongea juu ya ushindi na kuweza,
And every time they shall talk about your goodness.
na kila wakati wataongea juu ya wema wako.
Because where there is faith,
Ni kwa sababu mahali kwa imani wewe unafurahishwa na watu wale, na wakati umefurahishwa na watu wako, Mungu na Baba yangu,
you are pleased by such people. And when you are pleased by your people, my Lord, my Master, you always intervene to do them good.
unaingilia na ndio ukatenda mema.
Let it be so, Jehovah God, as we enter this new year.
Hebu ikakuwa vile tukiingia mwaka mpya,
And your holy name will be glorified.
nayo jina lako kuu litakuwa ya kusifiwa na itakuwa ya kuinuliwa.
And it will be exalted. Because you are the Lord and is none like you.
Ni kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe.
Thank you for that wonderful opportunity.
Asante kwa sababu ya nafasi hii kubwa.
Heavenly Master, if there are people who are listening to us and who are hearing us and seeing us on online, O King of Kings,
Kama iko wale wanatuona katika mtandao na kutusikia, ewe Bwana,
and have not received Jesus as their personal Savior,
na wajapokea Yesu kama mwokozi wao,
so that these ones may be their ones like they are ones this wonderful evening.
ndio hii maneno ikakuwa yao kama vile imekuwa yetu jioni ya leo.
Just like the way, Jehovah God, you sent the power of the Holy Spirit to convict us.
Kama vile ulituma Roho Mtakatifu wa Mungu na ndiye akatuwezesha.
Let you send him once again to each and every one of them, O King,
Hebu ukatuma Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wao,
so that they may be convicted the way you were convicted,
na ndio akasaushiwa, na ndio vile tulisaushiwa,
and that they may now be transformed.
na ndio akaweza kubadilishwa,
And therefore, as they come to the new year,
na ndio akiingia mwaka mpya
then they will be there, Jehovah God, to enjoy the fruits, Jehovah God, of salvation.
watakuwa pale ndio wafurahie matunda ya wokovu, na utakuwa wa kuinuliwa.
And you shall be glorified. Twakuheshimu, twakushukuru.
Twakushukuru, twakuheshimu,
And it is in the mighty name of the Lord Jesus Christ
na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
we do pray, we do believe. Amen.
Amen.
Once again, Heavenly Master, we keep on exalting you and glorifying your name.
Mara tena Baba wa mbinguni, tunaendelea kuinua jina lako.
Thank you for that wonderful opportunity.
Asante kwa sababu ya hiyo nafasi.
Thank you for every listener who has been together with us.
Asante kwa sababu ya wale wamekuwa wakitusikiza.
Let your special blessings be upon them.
Hebu baraka zako za ajabu zikakuwa katika maisha yao,
Lead them and guide them, Jehovah God, as you usher them into the new year.
ukaongoza na uwalinde ukiwaingiza katika mwaka mpya.
Let none of them lack in the new year, O King.
Hebu kusikuwe iko ule atakuwa wa kukosa hiyo mwaka mpya, na watakuwa pale na ndio wasifu jina lako.
And they shall be there to glorify you. Heavenly Master, we have also a token of appreciation of the things that you have really given unto us as your steward.
Baba wa mbinguni, tuko na sadaka ya kushukuru kwa sababu ni wewe umetupa, na tukienda kupeana siku ya leo,
As we give tonight, O King, remember every heart, remember every heart that has made a decision of giving it over to you.
kumbuka kila mkono na kila mawazo imejitolea kutoa siku ya leo,
And as your word speaks, Jehovah God, it is more pleasant to give than to receive.
na kama vile neno lako linasema ya kwamba baraka zaidi ni kwa yule amepeana kuliko yule amepewa, hebu ikakuwa vile kwa mmoja wao, na ndio ukaweka muhuri neno lako kwao,
Let it be so upon them, O King of Glory. Confirm your word with them, O King. And they shall keep on praising and magnifying your name.
na wataendelea wakikutukuza.
Thank you, Jehovah God, for the night that is ahead of us.
Asante kwa sababu ya usiku ulioko mbele yetu, tunajiwachilia mikononi mwako.
We release ourselves unto you. This we are praying, trusting in you and in the mighty name of our Lord Jesus Christ.
Naomba haya yote katika jina kuu la Yesu aliye Mwokozi na Mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Let's say the grace together. And now the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you now
Of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship